Ndugu mtazamaji, kama unavyoona ni baadhi ya vijana wamefungwa na polisi wamefunga mitaa yote hii na kurusha mabomu ya machozi pamoja na kupiga risasi juu kuwatawanya watu. Sasa hivi hali imeendelea kuwa shwari kwa sababu polisi wameweza kuzunguka mitaa yote ili kuweza, na mbele yetu hapo kuna baadhi ya vijana wameweza kukamatwa kutokana na kusababisha ghasia katika eneo hili. Hali si shwari kabisa. Maduka yote katika eneo hili yameweza kufungwa, hamna duka hata moja limefunguliwa sehemu hili. Yaani ni kama vile sijui imetokea kitu gani, lakini hali ni sio shwari kabisa. Naona kijana mmoja ambaye anapelekwa kwenye gari, anapandikizwa kwenye gari kwa ajili ya kupelekwa. Ni mmoja wa mtuhumiwa wa ghasia hizi, anapakizwa kwenye gari kwa ajili ya kupelekwa kwenye kituo cha polisi. Vijana ni wengi sana ambao wamekuwa wanasababisha fujo katika eneo hili, na hawa ni baadhi tu ya vijana ambao wamefanikiwa kukamata katika mtaa huu. Nani?
Naitwa Tabia.
Tabia nani?
Tabia Mohamed.
Tabia, hii hali hapa unaiongeleaje hasa?
Hii kwa kweli ni hali mbaya na inatuweka mashakani.
Baada ya tukio hili kutokea ulikuwa wapi hasa?
Mimi nilikuwa Mbagala, ila nimeshuka kwenye gari, nimeshukia hapo kona hapo, wakasema huku kuna mtafaruku kidogo, mabomu, ndio tukaamua tukimbie mbio ili tuje kuwahi magari ya kwetu.
Kwa unaongeleaje sio, unashauri kitu gani kifanyike?
Kwa kweli inatutilia mashaka, yani tunakosa na amani.